Leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa NBC Premier League, ama kwa Kiswahili unaweza ukasema Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Mchezo huu utaikutanisha Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Tukiutazama mchezo huu kiundani zaidi ama tukianza kuuchambua, tutakwenda kutazama namna ambavyo Simba wanaingia kama timu yenye faida na historia nzuri pindi inapokwenda katika mchezo huu. Haijalishi matokeo aliyoyapata katika mchezo uliopita wa sare, lakini tunafahamu na tunatambua ubora waliokuwa nao Simba hususan katika eneo la viungo ambao wamekuwa wakichezesha timu zaidi, lakini hata namna ambavyo Simba wanatengeneza mashambulizi yao, kwa sababu ni timu ambayo haijalishi hata kama mtacheza mchezo wa kudefense, kwa maana timu kuzuia zaidi, bado Simba itakuwa na uwezo wa kufanya maajabu yake, kwa sababu tu nazungumza hivi, wana aina ya wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu, hususan wale ambao wana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa tukitazama pia Tanzania Prisons toka alipokuja mwalimu wao huyu ambaye anawafundisha, imekuwa ni timu ambayo haina historia nzuri sana, hususan katika eneo la kufunga magoli. Hili ni moja ya sehemu ambayo ni muhimu kuliko unapokutana na timu kama ya Simba. Ili uwe na mwendelezo ama uwe na kazi nzuri, unahitaji zaidi kushambulia ili umfanye mpinzani wako asiweze kufika mara kwa mara katika lango lako. Sasa kama utakuwa na timu ambayo haitakuwa inashambulia zaidi, ama unapokutana na hizi timu kubwa, kama hautashambulia zaidi, maana yake utamruhusu sasa awe anafika haswa katika eneo lako na kukufanya wewe ucheze makosa ambayo hukutarajia. Lakini Simba wana uwezo mzuri kweli kweli, lakini yote kwa yote ni kwamba katika mchezo huu utaamuliwa pia na mbinu ambazo walimu wataingia nazo na aina ya mifumo ambayo walimu wanakuja nayo. Kama watajaza viungo katikati Simba hii leo watafanikiwa zaidi kupata matokeo, lakini kama wataenda tofauti na hivyo, basi unaweza ukashuhudia mengi yakatokea. Mchezo wa timu hizi mbili umekuwa mgumu pindi tu Simba inapokuwa ugenini, lakini Tanzania Prisons pia kwa hivi sasa uweze ukaidharau sana, kwa sababu tu kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, namna ambavyo amekuwa akipossess, licha ya kwamba hapo chini ya msimamo wanapocheza na timu kama hizi kubwa, Simba, Yanga, hata pia Azam na timu nyingine mbalimbali, wamekuwa wakibadili haswa aina ya uchezaji wao. Kwa hiyo hilo utakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani, dakika 90 zitaamua, lakini 50 kwa 50, 50 ama unaweza kusema 60 kwa 50, 50, unaweza ukasema kumradhi ni 60 kwa 40, asilimia 60 ya Simba kushinda, asilimia 40 ya Tanzania Prisons kushinda ama kupatikana kwa sare ya aina yoyote, kama tu Simba wataingia kwa kushambulia kwa kasi, lakini pia tu kama tu Prisons wataingia kwa nidhamu yale ya juu kwa kuiheshimu Simba na kuamua pia kushambulia. Usiache kusubscribe, like na kucomment.